Unajua shida ni moja, ni kwamba Uchebe ni mme halali wa Shilole. Mimi ni mpambe au sio bana wa Shilole. Huu mwaka wa 10 tuko naye tunayumba pamoja. Sasa Uchebe si mpya. Uchebe ni mpya. Sababu Uchebe tumempokea sisi, tumempa mke oa, tulia. Na Uchebe amemsaidia Shilole, Shilole ametulia. Sasa hivi Shilole anafanya kazi, anapata hela, Shishi Food imeongezeka. Zamani Shishi Food ilikuwa ni kakibanda tu, au sio bana, kama kakahawa. Sasa hivi Shishi Food ni brand kubwa, au sio bana. Kwa Shilole anakwenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Uchebe amekuja na upepo.
Ni tukio gani ambalo utalikumbuka wakati upo gerezani?
Tukio ambalo nitalikumbuka gerezani ni kwamba kila ikifika saa 10 lazima wote mvue mashati wakati mnafungiwa ile. Huwezi kufungiwa ukiwa umevaa shati. Kwa hiyo kama una makovu, una upere, kila kitu kitaonekana. Kingine ukiwa gerezani, kila haja lazima uchuchumae. Haja ndogo unachuchumaa, haja kubwa unachuchumaa. Ukitaka kuoga unaoga umechuchumaa. Wote mnakuwa kama wanawake tu.
Vipi kuhusiana na habari za kiburudani ulikuwa unazipata huko gerezani?
Nikiwa gerezani, redio pekee ambayo inasikika ukiwa ndani ya gereza ni Clouds FM, au sio bana? Kwa hiyo tulikuwa nasikiliza vipindi vyote. Yaani msifikiri kama mlituacha. Mkiwa mmezindua Fiesta Bukoba, Muleba, sijui wapi huko Mwanza, mmeenda Mwanza, mmeenda wapi? Kote tunafuatilia na tunasikia. Ndio bana. Ni moja kati ya vitu vilikuwa vinaniumiza sana, anasema da, ili jukwaa ningelipata mimi. Au sio bana? Ningelipata kwa kivyo vyote. Unajua kupata Fiesta kuna mbinu nyingi za kupata Fiesta. Kuna kupata Fiesta kwa ukiwa na hit nyingi, kuna kupata Fiesta ukiwa na visa vingi, sawa, matukio mengi. Waso bana, kwa sababu Fiesta ni wanabeba kila kitu ambacho kinatakiwa kukusupport wewe upate riski. Hiyo ndio sifa ya Fiesta. Ijapokuwa sisi Fiesta huwa tunaichukulia kama mtihani, yani umefanya mtihani mwaka mzima, sasa waliofaulu ndio wana perform Fiesta. Yaani wote wasanii wote wanaimba manyimbo, nani amehit, nani amefanya vizuri, ndio anapata nafasi. Ndio maana kwa mfano mimi hata nisipopata Fiesta sasa hivi, sijafanya vizuri, napewa Fiesta ya nini? Sijafanya vizuri mwaka mzima. Kuna watu wametoa video kali, wameimba nyimbo nzuri, wametumia fedha zao, lazima wapate Fiesta ili kuwaonesha wananchi kwamba bana huyu tunamsupport. Na wasanii wanatakiwa wachache waliofanya vizuri sana wapewe nafasi kwa sababu wamejitahidi kwenye mtihani, wametushinda sisi, tumekuwa ni mahanangwa. Kwa still ni kwamba nikwambie tu wazi ni kwamba Fiesta ni sehemu ya wale waliofanya vizuri, lakini unaweza Fiesta inaweza ikabadilisha mfumo ikasema tutaweka waliofanya vizuri na tutabeba wengine ambao tunawaheshimu. Kwa mfano sasa hivi Fiesta sasa hivi ina malejendari, au sio bana, ambao wakongwe wa muziki, wakina Jmo, wakina Professor, wakina nani, wakina nani, au sio bana, unawapa heshima. Juma Kasim Kiroboto, Kasim Nature, au sio bana, inawapa heshima, lakini sio kama ni haki. Mwenye haki na Fiesta ni yule aliyefanya vizuri. Yaani Fiesta ikimuona mtu amefanya vizuri, kwa mfano Harmonize amefanya vizuri sana mwaka mzima, akikosa Fiesta hiyo kweli mtu hata mimi mwenyewe naona hii Fiesta mmembania huyu jamaa. Lakini Baba Levo hamna lolote, hamna kitu.